Safi mtazamaji, kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto anazidi kupiga muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya vita, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuhudumu katika utawala uliopita, ambao aidha walikuwa ni wabunge, magavana, ambao walikuwa wanamsapoti Raila Odinga wameweza kufunguliwa kesi mahakamani, kama vile Charity Ngilu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui ambaye sasa hivi anatarajiwa kuja kufunguliwa kesi ya kuweza kuajiri watu kwa upendeleo. Nyumbani mwake chama cha UDA kunanuka impeachment ama kutumbuliwa kutoka madarakani kwa gavana mmoja wa chama cha UDA ambaye ni rafiki wake Rais William Samoei Ruto kumeanzishwa. Yaani kipindi ambapo anashughulika na wale ambao hawakuweza kumsapoti, nyumbani kwake kunanuka. Gavana huyu anatuhumiwa kwa kuweza kushirikiana pamoja na watu wengine na kuweza kufyonza pesa ambazo zilikuwa zimechangishwa. Karibu niweze kukueleza kila kitu bila kuficha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali kila ambacho nakuomba piga subscription. Ukishapiga subscription alafu ukaweza kubonyeza kengele, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Ingekuwa ni vizuri kabisa, tafadhali uzidi kulike video, alafu tafadhali na kuomba uweze kushare, watu waweze kujua kwamba impeachment imeweza kuingia upande wa chama cha UDA, kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto anazidi kushughulika na kuweza kuhakikisha kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unazama kabisa. Sasa hivi ameweza kumuhaya Mutahi Ngunyi kuweza kuhakikisha kwamba anasambaratisha muungano wa Azimio. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Tafadhali na kuomba uweze kutujulisha sehemu ambayo upo sasa hivi ili tuweze kusemezana kwa utaratibu. Jinsi ambavyo mtazamaji wangu unaona hapo, nataka niweze kukuelezea kila detail bila kuweza kuficha. Kericho governor faces impeachment. Yaani gavana wa Kericho, ngome yake William Samoei Ruto kutoka chama cha UDA ameweza kuwekwa mizani kuweza kutumbuliwa madarakani. Je, ameweza kutenda nini? A section of Kericho County members of the County Assembly has vowed to present a motion of impeachment against Governor Eric Mutai following investigations into use of money that was raised for Londiani accident victims. Hivi karibuni, mtazamaji wangu, pamekuweko na sokomoko kwenye mitandao ya kijamii ambapo Deputy Governor ameweza kuanika kila kitu ambacho kinaendelea upande wa Kericho County. Deputy Governor ambaye ni someone Fred someone aliweza kuelezea jinsi Fred Kirui aliweza kuelezea jinsi ambavyo pesa ambazo ziliweza kuchangishwa na utawala wa Ruto pamoja na Wakenya kwa ujumla kuweza kusaidia familia ambazo ziliweza kuathirika katika ajali ambayo iliweza kutokea upande wa Londiani zilivyoweza kufyonzwa. Deputy Governor huyu akaweza kusema kwamba zingine ziliweza, mtu anapewa 700,000 kuelekea mbele eti kwamba ameweza kurentisha kitu ambacho kinaitwa tent, hema. Mwingine anapewa 100,000 ya kuweza kukunywa soda. So Bwana Fred Kirui akaweza kusema kwamba watu hao wanafaa kukamatwa. Hadi sasa hivi hakuna kitu ambacho kimeweza kutendeka, na ndio maana unaona hawa MCAs wameweza kuleta motion kuweza kumtumbua madarakani gavana wa Kericho County baada ya pesa hizi kuweza kusemekana kwamba ziliweza kufujwa na hakuna kitu ambacho kimeweza kufanyika, na yeye ndiye alikuwa anazisimamia. The MCAs led by Kericho County Assembly Majority Leader Philip Rono accused the county government of misappropriating cash 14.5 million raised by well-wishers to help the Londiani victims. Unakumbuka kile kisa ambacho ajali ilitendeka Londiani, watu zaidi ya 50 wakaweza kuaga dunia. Watu wakaweza kupewa till number, pay bill kwenye mitandao ya kijamii well wishers, mwingine alikuwa anatuma 550. Pesa hizo zikaweza kufyonzwa. Na ndio unauliza hii taifa letu ama hili taifa letu wanafyonza mpaka pesa za maiti bwana, pesa za majeruhi, pesa za wafu, ambao pesa ambazo zilikuwa zinapaswa kupewa familia za wafu, familia za wale ambao waliweza kupata majeraha Angalau ziweze kuwasaidia. Majority leader upande wa Kericho County akaweza kusema kwamba we are going for a short recess, but when we will be back we will immediately form a select committee to look into this report, and after that we will bring a motion into the House of Impeachment, the majority leader remarked. Mweza kuona sasa hapa mbona Bwana William Ruto hajaweza kuingilia kati, na hichi kitu kinanikumbusha kuna kipindi ambapo kulikuwa na maandamano hapa nchini, William Ruto akaweza, ile maandamano ya Sabasaba, William Ruto akaweza kutorokea upande wa Kericho County, akaenda akakaa huko, na wabunge kama hawa waliweza kufukuzwa ama MCAs kama hawa waliweza kufukuzwa kwenye mkutano wake baada ya kusemekana kwamba walikuwa wanauliza maswali, mbona kitu fulani hakijafanywa, mbona kitu fulani tuliahidiwa hakijaweza kufanywa. MCA hawa waliweza kutumbuliwa mahala ambapo William Ruto alikuwa. The governor is now being called upon to take a decisive action against 6 county officials alleged to have been behind the misappropriation of the funds and ensure the full rule of the law applies. Wanasema kwamba hawa watu ambao ni sita, ambao ni culprit sasa hivi wameweza kujulikana, ambao waliweza kufyonza pesa na watu hao waliweza kuajiriwa na gavana huyu, lakini tangia majina yao yalipofumbuliwa naye county deputy governor ambaye ni Fred Kirui, hakuna kitu ambacho kimeweza kufanyika, na badala yake majina hayo yameweza kuwekwa chini ya meza kwa sababu waliweza kuajiriwa naye gavana. Kesi hiyo inaonekana kwamba inaelekea kuyumba, lakini hawa MCAs wameweza kusema kwamba lazima kila kitu kiweze kuwekwa bayana. Umeweza kuona mtazamaji wangu, lazima kila kitu kiweze kuwekwa bayana, na ndio nauliza, ingekuwa ni kutoka mrengo wa Azimio, William Ruto pamoja na kikosi chake wangekuwa wamekwisha unda kikosi ambacho kingeenda kuulizia penye pesa hizi zilienda. Umeweza kuona mtazamaji wangu, lakini kutokana na kwamba MCA pamoja na wabunge hawa ambao waliweza kukula hizo pesa wanatoka kwenye chama cha UDA, hakuna mwenye ameweza kuwauliza chochote. According to the MCAs, the misappropriation of the funds contributed to help Londiani victims painted a very bad picture of the county to the public. Au MCAs wanasema kwamba kando na sisi kwamba sisi ni kutoka ngome ya Bwana Ruto, jina letu liliweza kuharibiwa. Kwa hivyo ili kuweza kusafisha jina, tunataka gavana aweze kutumbuliwa mamlakani. Umeweza kuona? Je, hilo litawezekana? Kwa sababu tukiweza kuelekea, unajua kipindi ambapo gavana anataka kuondolewa mamlakani, lazima wakipitisha motion kutoka upande wa county, wapige kura kutoka upande wa county waweze kusema kwamba waondolewe. Kesi hii itaelekezwa upande wa Senate ili maseneta waweze kupiga kura. Wakishapiga kura, wengi wakisema aweze kuondolewa, ataondolewa mamlakani. Lakini kutokana na kwamba MCA huyu gavana wa kaunti ya Kericho anahusiana na chama cha UDA, na kule seneti watu wengi kutoka maseneta wengi ni kutoka kwa chama cha UDA, huenda ikawa ni vigumu sana kuweza kuondolewa kwa sababu Bwana Ruto ndiye kusema. They are now calling for the first action taken against those involved to ensure the image of the county is not tainted. They have also called for the whipping of the nominated members of the county assembly who failed to show up to the Kericho County Chamber. Mweza kuona mtazamaji wangu, the leaders noted that they all had a mandate to serve the people of the Kericho and hence will not condone any from the leaders. Cha msingi hapa hivi si haya mambo mengine ambayo tunaelezewa kwenda chini. Cha msingi hapa umeweza kusikia kwamba pesa ambazo Wakenya ambao walikuwa na moyo waliweza kutoa ziliweza kutumika vibaya. Imagine wewe mtazamaji wangu ambaye naongelesha, utaweza kuta hata wewe uliweza kuchanga 50 yako, 100 yako, 20 yako, 10 yako, 5 bob yako ili iweze kusaidia zile familia ambazo ziliweza kuathirika. Alafu all of a sudden unasikia kwamba 5 bob yako, 10 bob yako iliweza kuingia mifukoni mwa mtu. Unasikia mtu anapewa milioni ama 700,000 ama milioni 2.9 eti kwamba aliweza kukodisha kitu ambacho kinaitwa tents. Mwingine anapewa milioni ama 100,000 kwa sababu ameweza kukua kwenye komiti. Hiyo 100,000 iwe ni ya kukunywa chai.
Mwingine 30,000 kwa sababu ya kusaini kitu. Sasa ndio tunauliza hizi pesa ambazo Wakenya waliweza kuchangisha za mazishi, ama ndio unauliza kwani kipindi ambapo pesa za mazishi za kusaidia watu ambao wameweza kuumia zimeweza kuchangishwa, kwa hivyo kila mmoja anafaa kupewa mgao wako. Wewe umeweza kutia wino ama umeweza kutia signature, pata 30K yako. Wewe uliweza kutusaidia kwenye committee, chukua milioni 2. Wewe uliweza kutusaidia tents, yani hema, chukua milioni 3. Kwani hiyo kitu inapaswa kukua hivyo? Na pili, nauliza kulingana na hawa MCAs ambao wameweza kusema kwamba wanataka waweze kumtumbua Eric Mutai mamlakani, je, wewe unaona kwamba hicho kitu kitaweza kutendeka kweli ama hizi ni stori za jaba? Sema nasi narejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, ukiwa umepiga subscription utakuwa umechangia zaidi kwenye ukuaji wa kituo hichi ili tuweze kuendelea kukupasha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, usicheze mbali.